Ukraini imekamata wanajeshi wa Urusi takriban 50, ambako wanajeshi 27 wa Urusi wamekamatwa huko mkoani Kursk na wengine 23 wamekamatwa huko Toretsk mkoani Donetsk. Karibu sana katika undani wa ripoti hii ambako nitakufahamisha kiundani kabisa kuhusu taarifa ya wanajeshi wa Urusi kukamatwa huko mkoani Kursk pamoja na Toretsk mkoani Donetsk. Nikianza na ripoti kutoka huko mkoani Kursk ambako askari wa miamvuli wa Ukraini na vitengo vingine wamewakamata wanajeshi 27 wa Urusi wakati wa mapigano katika jimbo la Kursk huko nchini Urusi. Huduma ya vyombo vya habari ya wanajeshi wa mashambulio ya ndege imeripoti hivi punde kuhusu taarifa hii. Miongoni mwao ni maafisa, sajenti na watu binafsi kutoka vitengo vya bunduki za magari, wanamaji, askari wa anga na vitengo vingine wanaotoka mikoa mbalimbali ya Urusi na jiji linalokaliwa la huko Sevastopol. Tunatoa wito kwa askari wengine wa Urusi kutopinga na kujisalimisha, huduma ya vyombo vya habari ya wanajeshi wa anga imesema hivyo, huku pia ikiahidi kuwatibu wafungwa wote wa kivita wa Urusi kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Na pia kikosi cha Azovi cha Ukraini kimewakamata wanajeshi 23 wa Urusi wakati wa operation za kivita huko Toretsk mkoani Donetsk. Walinzi wa kitaifa wa Ukraini wameripoti hivyo kuhusu taarifa hii, ambako kwa mujibu wa taarifa hiyo baadhi ya wanajeshi wa Urusi walijisalimisha kwa hiari, huku wengine wakipatikana wamejificha kwenye vyumba vya chini ya ardhi au kukamatwa wakati wa mashambulizi. Mateka hao waliowekwa chini ya ulinzi na kikosi cha 12 cha kikosi maalum cha Azovi wanaripotiwa kuwa katika hali ya kuridhisha. Walinzi wa kitaifa wamethibitisha ya kuwa wafungwa hao watahamishwa kwa mamlaka husika na wanatumai hivi karibuni watabadilishwa na mabeki wa Ukraini walioko kifungoni huko nchini Urusi. Januari 15, yani siku ya jana, Ukraini pia ilifanikiwa kuachiliwa kwa watu takribani 25 kutoka kwa utumwa wa Urusi, wakiwemo walinzi wa Azovstal. Wanajeshi wa Ukraini wanaorejea walitekwa wakati wa ulinzi wa huko Mariupol na kiwanda chake cha chuma cha Azovstal na vilevile wakati wa ulinzi wa maeneo mengine muhimu ya mstari wa mbele katika mikoa ya huko Kharkiv, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, kulingana na taarifa ya Rais Volodymyr Zelensky. Pia nikiachana taarifa ya wanajeshi wa Urusi kukamatwa huko mkoani Kursk, lakini pia huko mkoani Donetsk imeripotiwa ya kwamba Urusi na Ukraine pia zinafanya mazungumzo machache huko nchini Qatar. Urusi na Ukraine zinafanya mazungumzo machache huko nchini Qatar, shirika la habari la Bloomberg limeripoti Jumatano likinukuu vyanzo vya upande wa Urusi. Mazungumzo hayo yanalenga kuzuia vitisho kwa vituo vya nyuklia huku kukiwa na mzozo unaoendelea kati ya majirani hao, yaani Urusi na Ukraini. Vyanzo vya habari vya Bloomberg vya Ukraini vilishikilia kuwa mazungumzo pekee yaliyofanyika kati ya mataifa hayo mawili yanahusishwa na kubadilishana wafungwa, ambapo mapema siku ya jana Jumatano, Moscow na Kiev zilithibitisha ubadilishanaji wa hivi karibuni wa wafungwa ambao ulihusisha wanajeshi 25 kutoka kila upande. Mwezi wa 8 mwaka uliopita, gazeti la Washington Post kutoka nchini Marekani lilisema ya kwamba Moscow na Kiev zilikuwa zikifanya mazungumzo juu ya kusitishwa kwa miundombinu ya nishati inayogonga katika msimu wa joto wa mwaka huo uliopita, ambayo inadaiwa pia kuwa mpatanishi na Qatar. Mazungumzo hayo yaliripotiwa kuzuiwa na uvamizi wa Ukraini katika eneo la mpaka la Kursk mapema mwezi Agasti mwaka uliopita, ambako pia kisha Moscow ilikanusha ripoti hiyo ikisema ya kwamba hakuna mtu aliyepotosha chochote, ambapo Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov alitupilia mbali habari hiyo kama uvumi peke yake. Naye msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi wa kuitwa Maria Zakharova alisema wakati huo ya kwamba hakuna serikali za usalama za miundombinu muhimu zilizojadiliwa na pande hizo mbili, kwani Moscow na Kiev hazijashiriki mazungumzo yoyote tangu msimu wa mwaka 2022 wakati mazungumzo ya amani yalipovunjika, ambayo Urusi iliweza kuyalaumu au kulaumu uingiliaji kutoka Magharibi. Mwezi wa 11 mwaka uliopita, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Katari wa kuitwa Majed bin Mohamed Ali Ansari aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba juhudi za upatanishi za taifa lake katika mzozo wa Ukraine na Urusi zinakwenda zaidi ya juhudi za kibinadamu zinazolenga kuwasaidia watoto walioathiriwa na uhasama kuungana na familia zao. Kulingana na Ali Ansari, alisema ya kuwa Katari daima imekuwa ikifuata sera inayolenga kufikia amani, ambako msemaji huyo pia alisema ya kuwa wakati Doha ilikuwa ikiunga mkono juhudi zote zinazolenga kufikia utatuzi wa amani wa mgogoro kati ya Moscow na Kiev, ambako pia Kiev imekataa mazungumzo ya moja kwa moja na Moscow tangu kiongozi wa Ukraini Zelensky alipopiga marufuku mazungumzo ya moja kwa moja katika msimu wa vuli wa mwaka 2022. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ukraini wa kuitwa Andriy Sybiha alithibitisha katika mahojiano ya wiki hii ya kwamba usitishaji huo bado upo. Pia alisema ya kuwa Kiev itasubiri mawasiliano zaidi na Marekani kabla ya kuchukua hatua zozote katika mazungumzo ya kuleta amani kati ya Urusi na Ukraini. Lakini pia unaweza ukajiunga sasa na grupu letu la habari matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kwa njia ya WhatsApp, ambako pia kwa baadhi ya vigezo na masharti ya jukwaa pendwa la YouTube kuna baadhi pia matukio kuyaweka hadharani imekuwa ni vigumu. Hivyo basi ukiwiwa, unaweza ukajiunga na grupu la habari na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa kupata taarifa hizi na matukio hayo kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30 kwa kulipia sasa kwa nambari ya Tigo Pesa kwa zamani ikifahamika kama Mixx by Yas kwa sasa, ambayo ni 06 79 61 9650, yani 0679 61 9650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kulipia kiasi cha shilingi 2500 na kujiunga moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kwa njia ya WhatsApp.